Kwa majina naitwa Dadi Hamis Dadi, nipo hapa One Pacific kama trainer wa swimming na gym. Kama mnavyotuona hapa nipo na wateja mbalimbali katika session ya gym. Hivyo kila ifikapo jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 3 usiku huwa wanakuja kwa ajili ya kuitengeneza afya zao. Nichukue fursa hii kuwakaribisha watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, hususani hapa kwetu Mbinga ambapo hii hoteli inapatikana. Tuichukulie kama ni fursa kwetu kwamba gym ipo hapa Mbinga kwa ajili ya kutufanya sisi tuwe watu wenye afya. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana. Mazoezi ni muhimu. Mazoezi husaidia katika vitu mbalimbali. Kwa wale ambao wanafanya kazi mbalimbali maofisini, mazoezi yanaongeza concentration kwa sababu inaondosha ule uchovu. Na kufanya mazoezi na kufanya uwe mwepesi kimwili, unakuwa flexible kiakili, hivyo kuwezesha wewe kufanya kazi kwa weledi, lakini pia huzuia blood pressure, BP, kwa sababu unafanya mazoezi, mazoezi huwezesha katika kuifungua ile mirija ya damu ambayo imejaa na mafuta, hivyo kuwezesha mfumo wako wa damu kuzunguka vizuri na wewe shughuli zako za kila siku enda vizuri. Na faida zinginezo za mazoezi ni nyingi sana. Kwa kila Jumatano na Ijumaa huwa tunatoa matunda kiafya, lakini pia na juisi kiafya ambayo imetengenezwa kiasili, sio zile za viwandani, kiasili za matunda, parachichi, embe, machungwa na kadhalika. Hivyo tupo hapa kwa ajili ya afya ya mteja wetu, hatupo hapa kwa ajili ya kucheza. Asanteni. Lakini pia tuna vifaa mbalimbali vinavyopatikana hapa gym kwa ajili ya matumizi ya mazoezi ya aina mbalimbali mwilini. Hii ni manual treadmill. Manual treadmill kwa maana imeitwa manual kwa sababu haitumii umeme. Kwa maana mtu mwenyewe utembeaji wako ama ukimbiaji wako ndio unaamua spidi ya mashine hii hapa. Kama tunavyoona kwamba unavyoanza yenyewe inaanza kuzunguka, kwa maana unavyotembea yenyewe ndo inavyo move. Hiyo ndo manual. Hii ya pili, hii ni automatic treadmill. Imeitwa automatic kwa sababu bila umeme haiwezi ikaendeshwa. Unaiwasha na kuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Hivi kama tunavyoona kwamba nimewasha kule switch ambayo imeunganishwa na umeme, kwa hiyo huwezi ukaitumia bila kuwa na chanzo cha umeme. Hii ama hizi mbili hapa zinazofuata, hizi zinaitwa cross section. Cross section machine. Zimeitwa cross kwa sababu hata zinavyo move ni kama vile zinakuwa na cross, kwa maana hii movement ambayo unakuwa unaenda nayo ni kama unafanya crossing. Hii matumizi yake ni aina mbalimbali kwa ajili ya miguu, hususan kwa wale ambao wame paralyze, unaweza katumia hii kwa ajili ya kujenga afya ya miguu yake, labda upande mmoja umeparalyze mguu, hivyo natumia hii kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kutembea. Hii inaitwa bicycle, baiskeli, kwa maana hii ni gym bicycle. Hii matumizi yake ni kwa ajili ya jenga afya ya miguu, lakini vile vile afya ya mwili mzima kwa ujumla, kwa sababu unavyoendesha hii baiskeli inakusaidia kuchoma mafuta mwilini, hivyo nakufanya wewe ama inakuwezesha kujenga afya yako ya mwili. Hii mashine hii inaitwa Smith machine ama multifunction machine. Multifunction machine kwa sababu inafanya kazi mbalimbali, yani takriban kazi ambazo zinahusisha viungo vyote vya mwili. Unaweza ukafanya kifua hapa, unaweza ukafanya mazoezi ya tumbo, mazoezi ya miguu, mazoezi ya mgongo, karibia mazoezi ya mwili mzima. Hii mashine inahusika katika kuwezesha. Kwa mfano hapa naweza nikafanya zoezi la tumbo kutumia hapa juu, hivyo inawezesha kufanya mazoezi mbalimbali ya tumbo, kusquat hivyo yani. Kwa mfano ukiwa unafanya squatting, hiyo ni squat kwa ajili ya miguu. Hii inaitwa leg extension machine. Leg extension kwa sababu hii inatumika katika kujenga quadriceps, hii misuli ya paja hapa. Kwa maana kama unavyoona yeye anafanya kwa ajili ya kujenga misuli hii hapa. Kwa wale ambao wanahitaji Tengeneza hips wanawake pia wanaume kwa ajili ya kujenga misuli ya paja. Tunawakaribisha, vifaa tunavyo, wakaribie sana. Hii mashine inaitwa rowing machine. Kama unavyoona anafanya, ana row. Kwa maana hii mashine inatumika katika kujenga misuli ya miguu hapo anapokuwa anarudi, kwa sababu anatumia nguvu, lakini vile vile mgongo hapa anapoivuta misuli ya au nyama za mgongo huwa inafanyaje? Zina contract. Kwa hivyo hufanya ama huwezesha ama humwezesha mteja au mtu yeyote yule kujenga misuli yake ya mgongo. Hii hapa inaitwa bench press. Bench press ambayo ipo connected na bell holders. Bell holder kwa maana hizi zinaitwa bell, na huku tuna bell holder ambazo zinabeba hizi bell kwa ajili ya kuunganisha kwenye barbell. Hii inaitwa barbell, na hivyo mtu hulala hapa na kunyanyua kwa ajili ya kukitengeneza kifua. Hii inaitwa bench press. Pia hapo unaweza ukafanya zoezi la tumbo hapa hapa, kwamba hii pia yenyewe ni multipurpose. Unaweza ukafanya zoezi la tumbo hapa hapa kama unavyoona hapa, nimeset nafanya zoezi la tumbo hapo. Kwa hiyo hiyo ndo bench press, ipo designed kwa ajili ya mazoezi ya kifua, lakini kama ulivyoona pia unaweza ukafanya tumbo hapa hapa. Hii inaitwa bell holder. Kazi yake kubwa bell holder, kwa maana hii loshika hii inaitwa ni bell ama plate. Kazi yake ni hold his plate ama bell kwa ajili zitumike kwenye mazoezi mbalimbali ya kifua, ya mkono, mgongo, bega na kadhalika. Hii pia ni dumbbell holder. Kazi yake ni kuzibeba hizi dumbbell kwa ajili zitumike na wateja katika kufanya mazoezi mbalimbali ya mkono, mabega, kifua na kadhalika. Kazi yake kubwa ni kuzihold hizi dumbbell. Kwa mfano, mtu anaweza chukua hapa akafanya mazoezi ya mkono. Hapa ni mkono wa mbele, lakini hapa akawa anafanya mazoezi ya bega, akafanya mazoezi ya mkono wa nyuma. Kwa hiyo kazi yake kubwa hii ni kuhold hizi dumbbell kwa ajili zitumike katika mazoezi mbalimbali. Hii inaitwa exercise mat. Exercise mat ni mkeka kwa Kiswahili. Kwa hiyo mkeka wa mazoezi unatumika, mteja anatumia kulalia na kufanya mazoezi mbalimbali, sit up kwa ajili ya tumbo, hivi kufanyia mazoezi mbalimbali, kufanya mkono kama nilivyoeleza awali, mazoezi ya mkono, mkono wa nyuma, mkono wa mbele akatumia. Hii inaitwa skipping rope ama kamba ya kurukia. Kwa hiyo mtu hutumia kuruka. Hii kwa ajili tu ya kufanya mwili kuwa flexible. Kwa maana unaporuka unafanya mwili kuwa flexible. Flexibility, kuitafuta flexibility. Anatumia kurukia kama tulivyoona. Hii inaitwa roller. Kazi yake ni, matumizi yake ni kuroll chini na kufanya mazoezi sasa ni kama ya tumbo, kama hivi mnavyoona natumika hapo, natengeneza tumbo. Haya ndo matumizi ya roller. Hii inaitwa kettlebell. Kettlebell kazi yake ni squatting kwa ajili ya hip muscle. Hiyo ni kettlebell. Adjustable kwa sababu kama unavyoona unaweza kuadjust ikawa imelala, ukawa umeweka kiwango fulani, Kiwango chochote kile ambacho cha incline ama decline. Decline kwa maana unatengeneza slope ambayo inashuka, lakini incline ni kama vile unakuwa umetengeneza slope ambayo inapanda. Tuna step katika aerobic dance kama hivi. Kwa hiyo hiyo ndio step inaitwa incline plank, plank kwa kutumia step. Lakini vile vile hii step inaweza kutumika kufanya push up, incline push up. Kapiga push up. Ni mpira, hii inaitwa exercise ball. Exercise ball kwa sababu inatumika katika kufanyia mazoezi. Kwa mfano, unalalia huu mpira, unakuwa unafanya mazoezi ya tumbo. Lakini pia ukaplank kwenye huu mpira, kwa unafanya pia mazoezi ya tumbo. Hayo ndio mazoezi mbalimbali ya huu mpira. Kwa mfano, unaweza ukapasha mikono hivyo. Nadhani hayo ndio matumizi yake makuu ya hiko kifaa.